Mtoto wangu aliniambia ameenda kwa duka kukopa simu. Ati unajua mimi nimeenda nimekopa simu kwa inaitwa M-KOPA. Ni M-KOPA ba nini? Akaniambia ndio hii, nilimwambia rudisha. Rudisha hizo vitu huko, enda ununue simu ya 1000 shillings. Hakuna simu ya 2000, si ziko. Unajiweka kwa M-KOPA. Na mimi najua watu wa M-KOPA. Ile simu unakopa 12 month, 1 year, na unalipa, unakuta umelipa 50,000, na wakati unamaliza ina expire. Na haijawahi kupa service yote. Ni uongo kweli? Hawa watu wamecalculate wakajua 4 5 hii kitu itakuwa imeisha nguvu, hata network haishiki. Wakati unamaliza tu deni, ukiweka kidole ina hang. Nilimwambia rudisha. Unalipa lakini haujui vile ambavyo utagharamika sana. Sasa nikamuuliza, je, kweli mkiangalia mbele za Mungu, kama una hiyo simu hapa, yani kuulize kama una hiyo simu uniambie kama M-Shwari wanakupa shilingi 100,000. Yani unakopa simu uonekane una simu kubwa. Yani uonekane, yani una shida, ni kama mtu aliye na kansa. Umejitia kidonda lakini unang'ang'ana. Hata afadhali ukose socks mwanaume lakini ulipe mkopo. Mungu aliniambia pia vitu ambavyo anafanya unachunga, na wewe chunga. Wacha kuingia kwa vitu hizo. Si, angalia kwanza. Angalia kwanza. Chukua simu ya 3,000 itakusaidia. Simu ni simu tu. Iwe kubwa, iwe kubwa, itoshane kama asheri. Simu ni simu. Line yenye inaingia imeandikwa tu Safaricom mama. Na ni kadogo tena, ukiweka kwa kubwa na ndogo zinatosha. Iwe ya tajiri iwe ya maskini.